Bana, walisema ya kwamba Simba Sports Club wamepigwa kwa yule Neo Maema, kwamba mchezo uliopita hakuonekana kile alichokifanya. Mchezo wa leo bwana akafunga. Tuko na mwamba JB Sina, nataka tumsikilize anasema nini. Kwema ndugu yangu.
Bwana kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Si tuko vizuri.
Bwana, jambo kubwa watu walimbeza sana Neo Maema. Leo bwana akafunga.
Unajua mimi nishakwambia Simba ni timu ambayo ni materialist team. Ni timu ambayo ina prove sawa kwa vitendo. Sio timu ya kuongea ongea. Hakuna mchezaji mbovu anaitwa timu ya taifa ya South Africa. Si umeelewa? Kwa sababu South Africa kuna vilabu vingi. Si umeelewa? South Africa kuna vilabu takriban 16. Mpaka championship ya South Africa sio mchezo. Mchezaji anayecheza championship ya South Africa ana uwezo wa kuja Tanzania hapa akacheza kwa kiwango kikubwa tu. Umeelewa? Kwa sababu wachezaji wote wamepitia katika mifumo ya mpira. Umeelewa? Kwa hiyo ukimwona mchezaji anachukuliwa Mamelodi Sundowns, huyo mchezaji achana naye. Hapo anaitwa timu ya taifa nini? Ya South Africa. Wewe jiulize, katika timu 16 za South Africa kuna wachezaji wangapi? 30 mara 16 unapata wachezaji wangapi? Alafu Maema ni miongoni mwa wachezaji 25 waliokuja kuipambania logo ya South Africa, timu ya South Africa. Kwa hiyo ndio utapata kwamba Maema ni mchezaji wa aina gani. Si umeelewa? Kwa hiyo alikuwa ameongea mechi ya kwanza, amecheza kwa kiwango kizuri tu. Umeelewa bwana, lakini hawa jamaa wameongea sana, sasa waendelee kuongea. Maema kwa approve kwa vitendo. Mchezaji yoyote, yani kitu chochote cha Simba huwa mara nyingi kina prove kwa vitendo. Kawasikia maneno yao, tukapigia simu, bwana Maema, huko watu wanaongea sana hujafanya mambo. Kaambia basi tulia GB. Leo naenda kufanya mambo. Leo kaingia kambani leo.
Chuma kinajua lakini umekiona lakini.
Anatisha vibaya mno. Yaani huwezi ukaniwekea yule mchezaji tunaompigia kelele sana na huyu bwana, alafu mimi eti niende na huyu mchezaji. Sisi tunaenda na Maema. Yule Maema anavuruga namba zote, kushoto, kulia, namba 10 na mpaka namba 9. Mpaka namba 8 ana uwezo wa kucheza, mpaka namba 6 ana uwezo. Kile ni kilaka. Si umeelewa? Ndio maana nawaambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta. Msipekue. Umeelewa? Yaani ukipekua jau, si unaona nyama zinakuja zenyewe, mtoli unanyweka na nyama zishaanza kuonekana. Huyu ndo Neo Maema. Sasa Neo Maema anakuja kusimama pale namba 10. Alafu Jincha zao analetwa namba 8, tunambadilisha majukumu. Kushoto Mpanzu, kulia huku unalitupa bulldozer Kibu Dennis. Kibu, umesikia vitu anavyovifanya huko Misri. Hapo Joshua Mutale yuko sabu, kuna Bajabalu yuko sabu. Balaa tupu, yani toa chuma weka chuma, yani kama Man City ile unaojua wewe. Juu pale linasimama Didier Soa Drogba, Jonathan Sowah.
Anaitwa Didie.
Yani Jonathan Didier Drogba Soa. Linasimama pale juu.
Wanasema Simba mweusi huyo.
Jitu la miraba minne. Simba mweusi, Black Lion. Sio mchezo mchezo.
Wanasema JB sana huwa mnatamba sana kipindi hiki, lakini ligi ikianza tambo zenu huwa hazionekani tena.
Sisi wa siku zote principles za usajili ni namba. Si umeelewa? Principles za usajili nini? Ni namba. Na aina mchezaji unaofanya nini unaleta Simba. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Hatupaswi kuokota okota ovyo, tunaleta wachezaji kulingana na namba zao na performance wanazocheza na timu wanazotoka. Sasa wewe vyuma vitatu vinatoka Mamelodi Sundowns, wewe what do you want?
Kuna wale JB wanakwambia wanatoka Mamelodi Sundowns lakini wanatoka kwa mkopo. Wanasema wachezaji wa mkopo performance yao inakuwa iko chini kidogo.
Sajili ziko za aina ngapi? Tatu.
Siko tatu. Kuna
Kuna kununua, free agent na kwa mkopo. Si umeelewa? Kwani Alexander Trent Arnold ametoka Liverpool amepelekwa Real Madrid kwa nini? Alafu sasa hivi Real Madrid wanamtegemea nani? Sio wanamtegemea Alexander Arnold, mpaka wameomba Liverpool huyu atumrudishe, wamegoma kumrudisha, wanataka wauziwe Trent Arnold yule pale. Rashford sikatolewa kwa mkopo Manchester. Sasa hivi yuko Barcelona na tayari wanataka kumnunua. Umeelewa? Jose Luis Miquissone alitolewa Mamelodi Sundowns akapelekwa Udisongo kwa mkopo. Hapo akaenda Simba wakamnunua kule. Alafu alichokifanya, si alimwadhibu mwalimu yule yule alomtoa kwa mkopo kutoka Mamelodi kumpeleka wapi?
alikuwa
Mamelodi Sundowns ni timu kubwa. Ni timu ambayo wanatumia gharama kubwa kwenye usajili. Kwa hiyo wachezaji hao wa bilioni 1, bilioni 2 wanawadharau. Sasa hivi Mamelodi Sundowns kutokana na mahitaji yao wameenda kucheza kombe la dunia, walifanya sajili kubwa za mabilioni ya fedha, mpaka bilioni 10 wachezaji wamesajiliwa pale. Ndio maana wakaona kwamba wakawapunguza baadhi ya wachezaji, walikuwa kama 8 hivi. Mwenye uwezo aje kuchukua kwa mkopo. Sasa wewe una mshahara wa milioni 60 ya kumlipa Neo Maema, wewe ukamchukua Neo Maema?
milioni 60 pesa
Milioni 48 ule na Rushin Diruku. Unayo hiyo hela? Kama haka kama mchezaji kenu mnakuhangaika naye sasa hivi unakalipa milioni 2. Yaani leo mimi ndo nimestaajabu, yani mpaka kichwa kimeniuma. Mzize alikuwa analipwa milioni 2. Sio mimi, wakala wake. Msimamizi wake kaongea leo. Yaani mtu analipwa milioni 2, wanamlipa milioni 2. Mzize kazi anayoifanya ndani ya Yanga goli 13 si 14. Unamlipa milioni 2.
Ustahili kulipwa milioni 2 hivi.
Hakustahili. Milioni 2 walitakuwa walipo wachezaji hao wadogo wadogo huku Geita si wapi si wapi. Mzize kile chuma. Yaani huyu wakala wake wakiona wamefeli huku, afanye mipango aje Simba, sisi tutamlipa hata milioni 15 huyu.
Huyu Mzize huyu.
Hey. Hiyo ni potential. Ogopa sana wachezaji ambao wako katika nini, katika moderate potential wanaitafuta higher potential. Ogopa sana hao wachezaji.
Young Africans ni kama wameweka ngumu ukimsikiliza msimamizi wa Clement Mzize kuhusiana na ofa ambazo Young Africans amepokea kutoka vilabu mbalimbali. Kuna ofa hii ya dola milioni 100, dola milioni 1, takriban bilioni 2. Unamwona Young Africans akimwachia kwenda Esperance de Tunis.
Ngoja nikwambie, unajua kinachofanyika hapa ni roho mbaya. Si umeelewa eh? Huyu angekuwa mchezaji hivi, wewe kati ya Mzize na Aziz Ki, kama kweli unataka maendeleo ya klabu ulitakuwa umzuie mchezaji gani?
Azizi alikuwa kuzuri.
Eh?
Azizi alikuwa kuzuri.
Mayele na Mzize ulitakuwa umzuie mchezaji gani? Kama wewe kweli unapenda kuzuia wachezaji. Huyu kwa sababu ameona Mtanzania, wanaona kabisa huyu anaenda kutengeneza kitu. Ataenda kwa Samatta baada hapa ni roho mbaya ndio inayotembea. Tuko ule Uswahili sasa ndio unaofanya kazi hapo. Sisi hatuthamini vya kwetu. Hatuvitakii mema vya kwetu. Kama unahitaji maendeleo ya klabu, kwa nini usimzuie Aziz Ki? Tena dola 500. Iweje wewe umzuie Mzize kwa sababu unaona hii ni potential ya Tanzania? Ni Mtanzania, si Dombeli, si nani, si nani. Watafuta wachezaji wamwachie huyu mtoto aondoke kwa maslahi ya taifa na familia yake. Sio unaangalia maslahi ya Yanga, tuangalia maslahi ya huyu mtoto na taifa kwa ujumla. Tunaenda kuandaa AFCON, tunatakiwa tuwe na wachezaji wakubwa, tusije tukamtia aibu mama hapa. Wewe umeng'ang'ania chezi yako ligi yako ya madafu, ligi yenyewe hii ndio yale yale tu, kila siku kelele kelele tu, mara Marefa, mara Kayoko, mara sijui nani. Mwacheni aende akakutane sasa na changamoto mpya. Umeelewa?
Tena changamoto bwana, tukimsikiliza Ahmed Ally hapa bwana amezungumza, ni wakati sahihi kuhusiana na sakata hili la Clement Mzize.
Mpya.
Ni wakati wa sahihi wa mimi sasa kuingilia sakata la Sheikh Walid, kuhakikisha kijana anakwenda kutimiza ndoto yake na kucheza nje ya nchi. Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi na sio bei za kukurupuka ili kukwamisha biashara kwa makusudi. Haiwezekani kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu vita ianze. Kwa Mayele tulijua bahati mbaya, kwa Faisal tukasema haitajirudia tena, na sasa kwa Walidi. Hii haikubaliki. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji, na unapotaja bei usioendana na uhalisia ni lugha iliyojificha kwa kumwambia mtu siuzi bidhaa hii. Hii siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei, na sasa ni zamu ya Walidi. Kwako Walidi, wewe endelea kuipigania Tanzania, sisi tutapambana nao na mwisho wa siku tutakabidhi ushindi inshallah.
Yuko sahihi.
Unakubaliana na Ahmed Ally?
Yuko sahihi, yuko sahihi. Hapa ni maendeleo ya nchi. Si umeelewa? Yaani kichwa kimoja kinaweza kikawa kina thamani kubwa ya watu zaidi ya watu 200 nyuma.
Hivi ukiangalia uwezo wa Clement Mzize GB 64, wewe ni mtu wa football.
She, umeelewa? Ngoja nikwambie. Unajua mpira uko hivi. Wazungu wanachoangalia, wanaangalia vitu vitatu. Ball brain, ball balance na ball technique. Yaani hivyo vitu vitatu. Mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu. Wanaangalia time, wanaangalia commitment, wanaangalia na nini? Na space. Simeelewa? Vitu hivi, katika hivi vitu vitatu, commitment, space na time. Wewe hivi vitu unaweza ukavipambania. Kikubwa sana wazungu wanachoangalia sasa hivi, mpira umehamia kwenye commitment na time. Space, nafasi. Unaweza ukatengeneza nafasi, Mzize atengeneze nafasi. Si kila siku tunaona na maassist anawapa watu wanafunga. Matumizi ya nafasi, Mzize hajui kutumia nafasi.
Si umeelewa? Time. Mzize hajui which time I wanted to protect my team. Umeelewa? Which time I wanted to attack, which time I wanted to hold. Ana uwezo, anashuka katikati, anacheza mpira, anashuka nyuma, anaenda kusaidia kukaba. Mbele katika kuataki ndo usiseme. Yaani anapokuwepo Mzize lazima kuwa na mabeki wawili. Huwezi kumkaba mtu mmoja peke yako. Si umeelewa? Ukija swala commitment ndo kabisa udogo. Anajicommit pamoja na mazira yote wanamfanyia, bado anajituma. Ndio wachezaji wanaotakiwa sasa hivi duniani. Mpira sasa hivi hakuna dadana, si nini mpige mtu kanzu si tobo, hakuna. Mpira sasa hivi ni commitment tu. Ujue muda gani unakaba, muda gani tunashambulia, muda gani tunazuia. Ujue kuna uchezea vipi mpira, umepigwa una receive vipi, unatoa pasi vipi. Ndio mpira wa sasa hivi, mpira umehamia darasani. Kwa hiyo huyu mtoto uwezo huu anao, vitu vyote vitatu hivi ana uwezo wa kuvitekeleza. Sasa kwa nini wewe? Ndio wazungu wenzetu wanachokiangalia. Ndio maana wameangalia, wamejua kabisa huyu akija tunamrekebisha hichi, tunamrekebisha hichi, tunamrekebisha hichi. Tayari tushapata mchezaji aliyekuwa bora. Mimi nakwambia ni mwaka huu. Udogo akienda mwaka huu utamsahau, utasema huyu sio Mzize alikuwa anacheza ligi ya Tanzania. Kwani Samatta Simba si tulikuwa tunamchezea chezea hapo? Hapo mwisho wa siku kwani Samatta amecheza mechi ngapi Simba? Watu wameangalia, Katumbi kaangalia, kaita wataalamu wake, mmemwona yule? Anatuvaa tuvaa, anatuvaa, mlete huyu. Tukamuuza. Sema Adelage alikuwa mzuri, alikuwa yuko vizuri kwenye mikataba, akaweka asilimia ngapi? 20. Kwamba mkiweke mipengele kama hivyo, waite wataalamu wa mikataba. Si mnataka hiyo thamani mnaoitaka? Kwa sasa mwacheni aende, wekeni kipengele. Why dadi experience di Tunis tunawapa huyu mchezaji. Mkimuuza huyu kwenda sehemu yoyote, tupeni asilimia 20. Ndio mikataba sasa hivi. Kwa hiyo thamani ya mchezaji kila anapouzwa bado unaendelea kupata. Umeelewa? Lakini kumzuia kwa kuweka vipengele kwamba eti unaweka mabei makubwa. Yaani wewe leo laba naijua kabisa ile laba ile ya Mchina inauzwa shilingi 10,000. Wewe nakuja kwako naiulizia dukani kwako unaniambia inauzwa 50,000. Sasa wewe una nia kuniuzia? Thamani ya wachezaji inajulikana duniani kote kwamba huyu mchezaji yuko katika thamani hii, huyu katika thamani hii, huyu katika thamani hii. Yule ni moderate potential player. Thamani zao zinajulikana. Kuna higher peak player, thamani zao zinajulikana. Si umeelewa? Ndio sasa na kaka mchezaji kamoja wana Simba tunapiga piga kelele huko. Tunapiga piga kelele, tunapiga piga kelele tu. Unaambiwa tu bilioni 2 itoke eti ndo apatikane. Wa nini sasa? Tunanunua mchezaji kulingana na thamani, tunaishi tunavyoweza, sio tunavyotaka. Kwa hiyo thamani ya Mzize kwa hela iliyowekwa bilioni 2.7 dola 100,000 ni sahihi kabisa. Bilioni 1 ni sahihi kabisa kwa Mzize kutoka hapa Tanzania kwenda kupigania ndoto yake. Ahmed Ally yuko sahihi. Sisi hatupiganie tu kwamba yule tunawaonea gele Yanga. Tungepiga kelele tungemzuia Azizi, maana Azizi ndo alikuwa mbaya zaidi. Lakini kwa maslahi au Mayele, lakini kwa maslahi ya nchi, ili swala lazima tulivalie njuga. Umeelewa? Na kuna vipengele vya kuvunja mkataba. Mzize naye anatakiwa aitwe wanasheria waangalie mkataba wake, waukague. Wapo wataalamu wa mikataba waulize kwamba huu mkataba inakuwaje, avunje. Umeelewa?
Hivi wamesikika baadhi ya, tumalize na ile, wamesikika na baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakisema swala la Mzize Simba mmelivalia njuga kweli kweli, lakini wao wametulia.
Sasa wao si wanamzuia, sisi tunalivalia njuga Mzize.
Hivi nyinyi mlituvalia
Mzize kwani sasa hivi yuko timu gani?
yuko timu ya
Si yuko timu ya taifa. Sisi tunatetea mchezaji wa timu ya taifa, tupate wachezaji bora katika timu yetu ya taifa.
sio mchezaji wa Yanga.
Sio mchezaji wa Yanga, tupiganie mchezaji wa Yanga, tunampigania mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Umeelewa? Mbona hao wote wale sasa hivi wanavaa jezi za Samatta? Wanamjua Samatta alipotoka, tungemzuia wangevaa jezi za Samatta.
Ngumu sana.
Au Isa na Musa Hassan Mgosi, tungemzuia asiende nani DC Motema Pembe, tungempata Musa Hassan Mgosi alikuwa bora. Waliokuwa na mmiliki Thomas Ulimwengu wangemzuia, tungempata Thomas Ulimwengu. Tunachoangalia kwa nini wao wanazuia wachezaji alafu sisi tunaachia. Hivi Simba ile mwaka jana ile mwaka juzi kama angekuwepo na Sako, Chama kashauri kwenye ubora wake. Sako ndo naye karudi yupo, angekuwepo naye. Kina Karutoto angekuwepo. Lakini wachezaji wanatakiwa, mchezaji atakuwa akacheza Ufaransa, wewe unamzuia wa nini?
Yaani mtu wewe unamlipa milioni 2, anatakiwa karibu milioni 65. Hivi chukua 65 milioni, emtoa milioni 2 wanaomlipa Yanga. Milioni 62 hajaendesha maisha yake yule. Si mwaka mmoja tu Iringa huko kila mtu anakula neema. Sasa kwa nini mchezaji acheze mpira hapo at the same time aanze kukagua madaftari, sijui nimeuza jezi ngapi, sijui bodaboda zangu zinafanya kazi au come? Mzize sio mchezaji wa kukaa asimamie bodaboda tena. Yaani Mzize ana bodaboda zake Iringa tatu zinafanya kazi. Yeti mchezaji unacheza timu kubwa, alafu unaenda unasimamia bodaboda. Mimi ndio maana nikamwambia huyu analipwa shilingi ngapi? Bodaboda shilingi 7,000 kwa siku. Bodaboda tatu 21,000. Mzize wa kukaa kuanza kupigania bodaboda. Akili yake inatakiwa iwe nini? Imetulia kwa ajili ya mpira tu. Na ndio maana Ulaya wachezaji wanalipwa hela nyingi. Wafikirie kile wanachokifanya tu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hatumpiganie tu kwa sababu mchezaji wa Yanga. No, tunampigania ni mchezaji wa taifa la Tanzania.
Sawa sawa. Bwana GB, zungumza chochote kwa mashabiki wa Simba lakini pia wa Young Africans kama na lolote ambalo hatujalizungumza.
Sisi mashabiki, hawa wachezaji ni mali yetu. Utaifa kwanza, uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Umeelewa? Kinatokea swala kama hili, wachezaji watu wa Simba, watu wa Yanga, tunatakiwa tulipigie kelele. Hawa viongozi hata hizo hela wakiuza hata shilingi ngapi, hutoiona. Si umeelewa? Tunachoangalia maendeleo ya vijana wenzetu. Wewe leo kijana mwenzio anapigwa vita, wewe unakubali? Hata auze bilioni ngapi hiyo hela hutoiona. Umeelewa? Utaambiwa tu Mzize kauzwa, sijui bilioni. Kwanza inawezekana hata kwa mfano kama wangemwachia aondoke, wangemuuza hata uambii shilingi ngapi. Unaweza hata ukaongopoa kauzwa milioni 800. Sema hizi ofa zimekuja clear. Wale mabwana wameposti kwenye mtandao wao, tunaenda Tanzania tunamhitaji mchezaji wa aina fulani kwa dola fulani. Ndio maana hawataki kuuza. Wangekuja kimya kimya wale kaka na kupiga mara 8. Huyu mchezaji angeondoka na hela usingeisikia imeuzwa shilingi ngapi. Ungeambiwa milioni 200. Tumemwacha kijana akatafute maisha. Hii hela imetajwa kwenye mtandao. Experience di Tunis wametaja, wale watu wa Qatar wamepost kwenye transfer market, international transfer market ya Afrika kwamba mchezaji fulani sasa hivi kila kitu kiko wazi. Sasa kwa sababu kila kitu kiko wazi ndio maana hawataki kumuuza. Lakini kama ingekuwa kimya kimya hii, watu sha. Lakini hii kwa sababu wanajua hela itaingia klabu. Umeelewa? Hawana wanachopata. Kwa hiyo hapa anatuvizia sasa tuzubae, ndio utasikia huyu Mzize anazingua zingua. Anaweza akaambua mwalimu usimpange kwanza. Aonekane kama kapoteza uwezo, tunamtoa kwa mkopo. Kumbe ndo mazima. Wachezaji wangapi tuliongopoa wanapelekwa kwa mkopo kumbe wanauzwa? Kuna wachezaji hapo wameuzwa mpaka wa timu yetu ya Simba. Wanauzwa tu, unaambiwa wanapelekwa kwa mkopo wakaangalia nini? Wakaangalia viwango vyao. Si umeelewa? Je, wanarudi? Banda karudi hapo? Karudi Banda. Si umeelewa? Kwa hiyo ujanja mwingi viongozi wa mpira wa Tanzania waache. Ifikie mahala wakae straight, walizike na vipato walivyokuwa navyo. Lakini huyu mtoto mimi nakwambia kama wangekuja kimya kimya wale, yaani ungetumika ujanja ujanja kona kona hizi, hii hela isingetajwa hii. Huyu mtoto angekuwa kashaondoka. Lakini kwa sababu wametaja ofa kwenye transfer market, international transfer market, ndio maana hauzwi. Wajua hela itaingia klabuni, hamna wanachokipata. Kwa hiyo natakiwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, hawa wachezaji waje wavitumikie hivi vilabu, wanapotaka kuuzwa, kuondoka, waondoke ili wawavutie na wengine waje waone kwamba hii Yanga ni display. Kwamba when I'm going to play within a Yanga, I'm going to get a market. Na nitaruhusiwa kuondoka. Lakini leo unamzuia Mzize hivi, mwingine atakuja atakaa. Atakuja, si anajua pale nikienda nishajifunga.